Mimi naitwa Kimoka.
Wewe unaitwa Kimoka.
Kimoka Multi Talented ndo jina ambalo wengi wanalifahamu.
Okay.
Jina langu hilo ndo la kutafutia ugali, ndo jina ambalo tangu naingia kwenye tasnia ya burudani kwa kifupi, ndo watu wengi walianza kunifahamu kwa jina hilo.
Mm. Yes. Mm. Miaka ile iliyopita,
Miaka 11 iliyopita.
miaka 11 iliyopita, si jambo dogo, miaka 11 kwa upande wa filamu.
Kwenye upande wa filamu sasa. Miaka 11, lakini sasa kwenye upande mwingine huko wa burudani hata miaka almost miaka 10, 2005 mpaka leo miaka ngapi?
Mm.
Sijui miaka mingapi.
Mingi sana, hata miaka 29, 30,
Miaka 30 haijafika.
30 haijafika, 22, 21, 22, yes, 22.
Haijafika miaka 30, kama miaka 20 na ngapi? 21, 20.
Yeah, leo umekuja kama nani ukiondoa kwa Kimoka, wewe kama Kimoka?
Leo nimekuja kama mwigizaji, kama director, lakini pia kama mwandaaji wa tamthilia na filamu mbalimbali.
Mm. Mm. Okay. Uliniambia mna Kimoka Entertainment Company.
Yeah, mimi mwenyewe naitwa Kimoka, lakini pia tuna Kimoka Entertainment. Ukizungumzia Kimoka Entertainment maana yake unazungumzia sasa sio umzungumzie Kimoka, unazungumzia na watu wengine pia waliokuwa pembeni pia.
Okay.
Unazungumzia timu nzima ya Kimoka Entertainment ambapo hao pia wanashughulika kufanya vitu tofauti tofauti.
Mm. Okay. Yeah. Kwa hiyo Kimoka imeanzishwa mwaka gani?
Kimoka Entertainment ilianza mwaka 2019.
2019.
2018 wazo lilipatikana, 2019 ndio ikasajiliwa na ndio filamu ya kwanza ilifanyika.
18. Okay, kwa hiyo mpaka hivi sasa kuna kazi umeshazifanya.
Nyingi sana zimefanyika kazi nyingi sana, filamu almost 10 na tamthilia moja ndo ambayo imefanyika hivi karibuni.
Yeah, umeongozana na watu ambao unaona wamejaa tele kabisa. Ni kuna warembo hapa, kuna mwamba kule amekula dread za kimtindo hivi. Bwana, hebu niambie mwamba, wewe ni nani katika Kimoka Entertainment?
Kwanza ningependa kujitambulisha kwa majina yangu.
Yes.
Naitwa Idrisa Jumanne Suleiman almaarufu kama Mauwezo.
Mm.
Mimi ni mwenyekiti
Okay. Mwenyekiti katika Kimoka Entertainment.
katika Kimoka Entertainment.
Oho.
Ndio.
Yeah, na hao wengine
Hao wengine wanahusika.
watasema wenyewe, mimi nataka niwasikie wenyewe maana kina mama siku hizi wana mambo mengi sana.
Haya, hapa.
Ukiwasemea unaweza kutaka kukuta jambo ukakosa msaada.
Sawa.
Binti unaitwa nani bwana?
Naitwa Jacqueline Adamu Edward, jina la sanaa naitwa Nubi.
Okay, Jacqueline Binubi. Yeah, na mwenzangu hapa
Kwa jina naitwa Tausi Julius Mjema, ila jina la sanaa ni Angel.
Angel.
Yeah.
Mimi nianze na Binubi. Nubi eh?
Ndiyo.
Katika Kimoka ama kwenye sanaa umeanza wakati gani?
Katika sanaa nina mwaka.
Yani wewe mpya kabisa. Yani wewe maana hata mtoto mwenyewe kuchanganya hajachanganya kutembea.
Wanakuwaga wabaya hao.
Wanakuwa wabaya?
Wanakuwa wana njaa sana.
Wako vizuri.
Sana.
Ase mwaka bwana sio mwingi lakini kama Kimoka amekupitisha huku na kule unaweza ukawa uko vizuri. Na Angel
Mimi naenda miaka 2 sasa.
unaenda miaka miwili.
Mm.
Yani kusema madede ushachanganya. Bwana mwenyekiti, hebu niambie tangu umeingia Kimoka Entertainment, kipi ambacho umekiona tofauti na sehemu zingine ambazo ulipita ambako naamini hukuanzia Kimoka?
Naam. Nilichokiona kwamba kwenye hii kampuni ya Kimoka kwamba wako serious sana. Yani katika upande wa ufanyaji kazi tofauti na sehemu nyingine, wako serious sana.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kidogo na utofauti na wengine.
Naona utofauti kabisa.
Serious kabisa.
Kabisa kabisa.
Na unaamini uko serious
Na naamini naweza nikafikia malengo ya ndoto zangu nikiwa na kampuni ya Kimoka Entertainment.
ya Kimoka.
Jina maarufu sana natumia kwenye kazi yangu ya sanaa J4. Kwenye Jini Mahaba nimeshiriki kama mtu ambaye nilikuwa ni mtetezi. Sitaki nione mtu akionewa.
Okay.
Kuna kijana alikuwa anadiriki kufanya kitendo cha ubakaji kwa mtoto mdogo sana, ilikuwa haiwezekani.
Mm.
Mimi nilikuwa nimshiriki kusaidia ule msaada, ila kilichonikuta wewe acha.
Balaa usipime.
Balaa nzito. Yaani niliposaidia ule msaada. Yaani naomba hata moyoni yaani nilihamu hata nisingefanya ule msaada. Kumbe tu.
Ese. Bwana, hebu acha kwanza atazama, pekua, ona Jini Mahaba ama Kimoka Entertainment, utaona vitu ambavyo vimefanywa na kina Angel, kina Mnubi, yuko mwenyekiti pale, lakini bila kusahau director mwenyewe naye amepita mle kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Sisi hatuna la ziada kwa ajili ya Kimoka Entertainment, kwa niaba ya kuhana Mwanaji Musa Richard Mwacha, lakini bila kusahau msimamizi wa matangazo haya.
Umenifanya sisimami, wananicheka mtaani, ndugu rafiki majirani wananiona solijali, nashindwa lala nikiwa mwenyewe, mnara unasoma nasoma bila kukoma, shida kingi za ngoma, nachoka mina koroma, ndoto nyevu usiku kwa mchana, naependa mpaka tunachana, eti sababu nashindwa simama simama, lawama jini mahaba, lawama jini mahaba.